Ikiwa zimesalia siku mbili kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa bara Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya Football Club Platinum, ambapo leo Wekundu Msimbazi Simba walikuwa wanazungumza na waandishi wa habari kwa afisa habari au tunaweza kusema ni msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara, na amezungumza mengi kuhusiana na mchezo huo, lakini pia mambo tofauti tofauti ikiwemo pia sakata la Jonas Gerard Mkude kwenye klabu hiyo. Haji Sunday Manara amesema kwamba maandalizi na mikakati ya Simba kuelekea kwenye mchezo wetu na FC Platinum yanakwenda vizuri. Mechi yetu iko pale pale na tumepokea barua kutoka CAF, wameridhia mchezo ubakie muda ule ule saa 11 jioni, kwamba siku ya Januari 6 mchezo huo utapigwa saa 11 jioni katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo Simba watakuwa nyumbani. Lakini pia amesema sababu kubwa ya kuja na wa inda ni kutia nguvu kwa mashabiki wetu. Hatuna maana nyingine kwenye hili, sio maana ya vita kushika mabunduki ili tuweze kuvuka kwenda kwenye makundi ya michuano hii. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara. Lakini pia amezungumza furaha yake kwa mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na support ambayo pia wanaitoa, na amesema kwamba hatujawahi kufanya vizuri kwenye mashindano yoyote bila nguvu ya mashabiki. Simba sisi sio klabu ya wazalendo wala wananchi, ila ni watu. Hii sio klabu ya Haji Manara, hii sio ya Chama wala sio ya John Bocco, sio nani. Mashabiki wanatakiwa kuimba wa inda, hawatoki wa Zimbabwe. Tumefanya hivyo kwa Al Ahly, Nkana, hata kwa AS Vita, lakini mafanikio pia yamepatikana. Kwa hiyo ni mifano ya vilabu ambavyo pia amewahi kufanya hivyo na kuhamasisha mashabiki, lakini pia imeonekana ni ishu ambayo inafanikiwa zaidi. Lakini pia Manara aliendelea kuzungumza na kusema kwamba huna sababu ya kupeleka maneno kwa FC Platinum, bora ubaki nyumbani umejifunika gubi gubi, kwa sababu Simba baada ya saa 11 tutakuwa tumeshafuzu. Haji Manara huyo anaendelea kuzungumza, ni bora sisi tuvuke hatua hii, maana tukitoka tutakuja kuchukua ubingwa wa VPL back to back na mkaendelea kupanda kimbinyiko kiminyiko kiminyiko. Haji Manara kama kidongo hivi kwa Young Africans kwamba msimu huu pia hawawezi kutoa taji licha ya kuwa wao ndo wanaongoza ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League. Lakini pia Manara aliendelea kuzungumza sakata la Jonas Gerard Mkude na amesema kwamba Mkude ni sehemu ya Simba, jambo lake lipo kamati ya nidhamu. Mkude ni sehemu ya Simba, hajafukuzwa Simba, taratibu zimewekwa na kamati ya nidhamu na taratibu zikifanyika basi atarejea. Huyu ndiye mchezaji mwandamizi kwenye timu na atatimiza miaka 10 bila kuihama klabu yetu. Ila changamoto alizonazo Mkude ni suala la kawaida kwenye maisha ya kazi kwa kila mwanadamu. Hiyo ni kwa uchache tu mwanamichezo alichokizungumza Haji Manara kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya CAF Champions League dhidi ya FC Platinum kutoka Zimbabwe pale katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam majira ya saa 11. Wamekuja na slogan ambayo itawafanya mashabiki pia waweze kuipa nguvu klabu yao kwa namna tofauti, wa inda. Hiyo ni kauli mbiu mpya bwana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inaicharaza kabisa FC Platinum katika uwanja wa Taifa. Na kama alivyozungumza msemaji bwana, amesema baada ya masaa 11 basi wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamekwisha fuzu ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya makundi. Mtazamo wako nini mwanamichezo kwenye hili? Dondosha komenti yako hapo uniambie. Mimi naitwa Idmula, see you next time. Asante sana kwa DSTV.